Rigathi Gachagua 100 kwa 100 kwa ile kitu alisema, tengeneza kwenu. Mr. Speaker, unaona watu wanatoka Northeastern wanapima watu. Saa hii mtoto ya Duale anasoma Kanga High School huko Migori, unaona, na mtoto ametoka tu huko Garissa, na yeye hata ka ofisi kadogo hivi hajawahi jenga. Kwa nani anajengea ofisi apeleke mtoto yake? Hakuna, lazima utengeneze kwako, so that hata mgeni akikuja anajua kweli huyu jamaa ako at least. Kwani au ma MPs wote umeshaona mtu akiona aseme ati leo sijalipwa, sijapewa pesa ya development, watu waende kwa barabara, wanachukua pesa wanakuja wanajenga naye magorofa hapa, unaona? Alafu watoto wao wanakuja wanasoma Western, wanasoma huko Nyanza. Second to that, sasa wewe ni mzazi, for example, wewe ni mzazi ama wewe ni James Orengo, uko na hakika unaweza peleka mtoto yako Baringo? Hata wewe mwenyewe wewe ni mzazi pele, for example, environment ni kitu poa namba moja. Hata nyinyi uko hapa because kuna security. Bila security huwezi kaa hapa. Hata umetoa tu mtoto huko Siaya game ama Migori mahali natoka, unapeleka huko Baringo. Hata mjukuu wa Moi hakusoma huko kwao, baada anapelekwa Goro Sare, anaangalia environment. Sasa watu lazima wafanye kazi. For example, sahii Kiharu, huyo mbunge anafanya kazi Ndindi Nyoro, unasikia kama watoto wanasoma na only 1000. Sikudanganyi, saa hii kwetu MP Luland, na usikie watoto wanalipa tu 2000 peke yake. Wana hao watoto watajaa kwa hiyo shule mpaka wewe ndio umesema sitaki, sitaki. Lakini nasikia mtu anasema ati alikuwa kwa budget committee. Leo hii nani ako kwa budget committee? Ni nani? Atandi anafanya na pesa nini? Anaenda gym. Yeye anaenda tu gym, anaenda tu kwa nini? Kwa chopa. Unaona, amesahau hata mahali anatoka Lego, kuna vile anafanye vile hata nani Kiharu alikuwa anafanya. Ni unasema hivi, pigeni kura ukiangalia. Mr. Speaker, nimesikia kama huyu ndugu yangu anasema Ruto ni two term. Sijakataa, we are democracy. Support Ruto. Na wewe ukisha support Ruto amepata pale mbele, anakukumbuka kweli eh? Alafu kidogo kidogo tu, Mr. Speaker, protect me from our magoons. Just protect me. Na Mr. Speaker, the reason why nimesema goon, hakuna mtu anaweza kuja kwa parliament aanze kupiga kelele vile anapiga kelele. Na Mr. Speaker, watu kama hao unafaa upewe suspension aende hata 2 weeks ndio arudi. Because anafaa ni pay time. Yeye mwenyewe mahali anakaa, anajua kweli Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe. Ama hiyo ni kichwa ingine hivi imelala huko na anatumia usiku. Rigathi Gachagua hatakuwa kwa debe. Na ukiona Rigathi Gachagua ndiye mbaya, wewe mwenyewe pia simama. Wewe pia you are a Kenyan citizen. Simama basi wewe pia ujulikane kama Rigathi Gachagua. Kama mwanaume mwenzako unaongea hata jina yake kila siku kila siku. Mbona wewe usimame watu pia waongee juu yako? Kama aongee juu yake bila anaongea juu ya Gachagua. Gachagua pia ako na right ya kusema Ruto must go because Gachagua pia ni a Kenyan citizen na ako na ID vile uko nayo. Ukiona Gachagua ni mbaya, we nyamaza. We pia kuna mtu anasema we ni mbaya ama we ni mzuri. Nasema Ruto is a one term president na ataenda, ndugu yangu. Saa hii hatutaki kura ya watu wengi because hata watu wengi wameenda mbinguni. Tukianza sisi wote hapa tu support one term, kwani mimi nitapiga nani nikiongea siasa? Nataka nikipiga unakasirika because nikisema we mwenyewe utaweka Ruto, hiyo swala moja ulimweka, umeshaweka nani? Nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia, ukipata mtu anasomesha mtoto wako kwa secondary, huyo mtu hata kama anatembea na longi moja, umpe respect. Wewe hujapea hata bibi mimba, lakini unacheka mtoto yake anaenda day school.
Unanipata? Hujui gharama, hujui hata school fee ni nini, we bado hata hujui hata kulala uchi. Ndiye nakimalizia nasema hivi, ukijua bado mtu kama mimi KENEDY SONGA Songa nimepiga kura mara ngapi? 2017 na 2022. Ndugu yangu, mbele ya Mungu sijawahi pitisha president, lakini naomba Mungu 2027 kuna kura zingine Ruto nani watu wanaibanga, lakini hii kura ya mlima sijawahi sikia wakisema imeibiwa. Hii huwezi iba. Kuna zingine wataiba, lakini hii ndugu yangu Ruto anaenda nyumbani. Umejua Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, saa hii ukienda hosi ama uende Mama Lucy ama Kenyatta upate ndugu yako amegonjeka, umejua ukienda umwambie ndugu yangu naona kama unakufa, no, unamwambia ndugu yangu Mungu anajua. Lakini ukirudi nyumbani nasema hey, hata kama atamaliza siku ya leo Mungu ndiye anajua. Unasikia hapo? Sasa unaona hata watu wanasemanga tutam hapa, wanajua tu Ruto anaenda nyumbani, lakini hawezi kumwambia